Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea katika mkoa wetu wa Ruvuma, hasa katika wilaya yetu ya Songea, bilioni 23 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Manzese A na Manzese B. Kwa hiyo tunaenda kuwa na masoko ya kisasa katika manispaa yetu na katika wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Kwa wale mnaotoka mbali, mtaweza mkafika pale katika eneo letu Talani, tayari mkandarasi ameshaanza kazi, na ukipita sasa pale unaweza ukashindwa kuamini kwamba huyu mkandarasi badala ya kutumia bati za bei rahisi kuzungushia pale uzio, yeye amezungushia bati aina ya msauzi, ndio ameweka uzio kwa ajili ya ujenzi. Hongera sana kwa mkandarasi wetu. Mliopita pale mtajua kwamba huyu jamaa yuko serious na kazi. Habibu, tayari kazi inaendelea. Tutakuwa na soko la kisasa, masoko yetu mawili pale ya kisasa, na Mheshimiwa Rais tayari ameshatuletea fedha, lakini ndani ya yale masoko tutakuwa na vivutio mbalimbali vikiwepo shule zetu za awali, ya daycare. Kwa pale mama zetu watakuwa wanafanya shughuli zao, watoto wao wadogo wakiwa wanasoma pale pale katika shule ambayo inajengwa ndani ya soko hilo. Kwa badala ya mama kuhangaika kwamba dada wa kazi leo labda hajampa chakula mtoto, mtoto atapata chakula na atasoma pale pale katika lile soko linalojengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie kofi Mheshimiwa Rais wetu. Kwa shule itakuwepo pale na soko letu linajengwa katika miezi 15. Kwa hiyo siku si nyingi tutaanza kufanya shughuli katika soko lile. Ninaomba sana wafanyabiashara wadogo wadogo muweze kuchukua ile kama fursa. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kuzungumzia kuhusiana na ile soko, na sasa limekamilika, kandarasi yupo, kwa hiyo mwakani tunaanza na shughuli. Ninaomba pia niwakumbushe wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakubwa. Ukiangalia katika mkoa wetu, hasa katika manispaa yetu ya Songea, mji unakuwa ukielekea Njombe na ukielekea Mbinga. Lakini nimwombe radhi tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo kwamba mji hauelekei Namtumbo. Hilo naomba nikuwie radhi tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Lakini naomba niwatangazie wafanyabiashara kwamba tujitahidi sana kuwekeza njia yetu hii ya kwenda Namtumbo, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatuletea bilioni 18 katika mtaa wetu wa Pambazuko, kata Mletele, ili tuweze kujenga chuo kikuu cha Arusha ambacho itakuwa katika tawi la Songea. Pesa ipo na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo tuanze kufikiria sawa, tuwekeze katika njia yetu ya kwenda Njombe na Mbinga, lakini pia tumwangalie na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Namtumbo, kwa sababu chuo kinajenga katika njia ya kuelekea katika eneo lake. Naomba tumuunge mkono kwa kuwekeza kujenga hostel, kwa sababu kile chuo hakitakuwa na hostel. Kwa hiyo tunahitaji kupata wanafunzi wengi ambao wataishi katika maeneo yetu ambayo sisi tutajenga. Maeneo bado yako katika bei rahisi. Kwa na washauri ndugu zangu wawekezaji wadogo wadogo tuweze kuwekeza katika maeneo yale. Lakini kile chuo kinahitaji wafanyakazi wengi sana. Wafanyakazi wale wanahitaji huduma ya kupata chakula, wanahitaji huduma ya kulala, wanahitaji huduma ya kunywa. Kwa hiyo tuweze kuwekeza grocery ndogo ndogo katika maeneo yetu yale. Ninawaomba sana ndugu zangu tufanye hivyo ili tuuchangamshe mji. Mji wetu umekuwa, hoteli nyingi zinafunguliwa kila siku, lakini na vigrocery vidogo vidogo vinafunguliwa, barabara zetu zinapitika, miradi ya maji inaendelea kukamilika. Kwa ninaamini kila kitu kitakwenda sawa katika mkoa wetu wa Ruvuma. Naomba tuchangamkie fursa hizo.
Kufahamu fursa mbalimbali zilizokuwepo katika mkoa wetu wa Ruvuma, sio kuzifahamu tu na kuzitambua, lakini kuona fursa gani zipo katika mkoa wetu wa Ruvuma na.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna gani imeweza kuwasapoti wajasiriamali mbalimbali. Ndio maana leo hii awali tumesikia kutoka kwa afisa wa maendeleo wa manispaa akizungumzia kuhusu mikopo kwa wajasiriamali iliyotolewa, lakini pia serikali imeweza kutoa mikopo kupitia NMB Benki ambayo ni soft loans. Lengo yote ni kuwasaidia wajasiriamali wadogo kuweza kukimbilia fursa na kuzitendea kazi kupitia mikopo hiyo kuweza kufanikiwa. Kwa lengo kubwa kufahamu, wapo wengine wanafahamu, wengine hawafahamu. Tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana fursa zilizokuwepo za kiuchumi, lakini kujifunza na kusikia mambo mbalimbali kuhusu masuala ya ujasiriamali katika shughuli zetu, kufahamiana na kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Leo tutasikia kuhusu nishati safi kutoka kwa ndugu zetu wa TANESCO. Hiyo nao ni fursa katika nishati, kuna na fursa nyingi zipo pia. Kwa hiyo tutasikia kutoka huko fursa gani zipo katika mkoa wa Ruvuma kupitia nishati safi. Mjasiriamali unaweza kunufaika kiasi gani? Unaweza kufanya nini uweze kufikia malengo yako ya kiujasiriamali? Lakini kuna fursa zingine kutoka mashirika mbalimbali, CRDB, NMB, NSSF, wote hao kwa pamoja wanawagusa wajasiriamali kutoka sekta mbalimbali, iwe bodaboda, iwe mamarishe, iwe bajaji, iwe muuza mboga mboga, iwe mjasiriamali wa OMC, wa aina yoyote vile. Hawa wote waliokuwepo hapa wana fursa zetu wamezishika, na siku zote kutambua fursa ni changamoto. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa lengo la kutambua fursa zilizokuwepo na kuweza kuzichangamkia na kuzifanyia kazi kuweza kupata uchumi endelevu ambao unatusaidia sisi na kutoa ajira kwa wengine. Hivyo nawakaribisha sana wajasiriamali wadogo wadogo, nyinyi mna mchango mkubwa sana katika serikali yetu, katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa kila mmoja ni chachu ya maendeleo, anatoa ajira kwa mwingine kwa namna moja ama mwingine. Kwa hiyo tunawashukuru, tuendelee kuchangamkia fursa zipo katika mkoa wetu, na serikali hawajatuacha wajasiriamali.